Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Yanga imeshinda na imeshinda kwa magoli mengi zaidi, lakini kubwa zaidi lililojitokeza ni sakata la mwamuzi, lakini pia klabu ya Simba imeweza kucheza, imeshinda magoli sawa na klabu ya Yanga. Je, kuna nini ambacho nilikigundua? Ni hiki hapa. Tafadhali naomba ufuatilie kile nilichokiona katika klabu ya Simba na klabu ya Yanga katika mechi hizi mbili. So kabla tujaendelea, ni kuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu, lakini pia unaomba uweze kutupa maoni yako, uweze kushare kwa washikaji, na kubwa zaidi maoni yako ndo ya msingi zaidi. Kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia, tunakushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia ya Ze Sport Show, lakini pia kama unawaambia wana, basi heshima iendelee kuwepo, lakini pia nikupe tano za hewani popote pale ulipo. Pokea shukrani zangu za dhati au shukrani zetu kutoka Ze Sport Show zikufikie wewe mwanafamilia wa Ze Sport Show. Naam, naomba tuweze kuendelea na uchambuzi wa mechi hizi mbili kubwa zilizofanyika leo. Naam, klabu ya Yanga imeweza kushinda kwa magoli 5-0 dhidi ya Tanzania Prison, mechi iliyochezwa kunako uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo Yanga ameweza kuwaadhibu wajelajela kwa magoli ya kikatili sana, magoli yaliyowekwa kambani na Mudathir Yahaya aliyefungulia pazia, lakini pia goli lililokuja kufungwa na Clatous Chota Chama, lakini pia Pacome Zouzoua alikuja kupigilia misumari magoli mawili, pia bila kumsahau Israel Mwenda aliyeweza kufunga pia goli. Mechi ilikuwa na mvuto sana, ilikuwa na msisimko mzuri. Quality ya Yanga imeweza kuamua ushindi mnono dhidi ya Tanzania Prison, japo katika kipindi kingi Tanzania Prison waliweza kuutawala mchezo, waliweza kucheza mpira sana sana, lakini hawakuwa na madhara yoyote, sababu ukiangalia the way ambavyo walikuwa wanacheza na Yanga kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaona kabisa kwamba ulikuwa unaona kabla hujapata goli Yanga, ulikuwa unaona kabisa kwamba hii mechi Tanzania Prison anashinda, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda quality ya Yanga ilienda kuamua mechi na kuwavunja vunja mbali wanajelajela hao. Goli la kwanza lilikuwa la kichwa likiweka kambani na Mudathir Yahaya akipokea safi pasi ya upendo kutoka kwa mchezaji mwenzake, ambapo ilimfikia na kuweza kuweka goli safi kabisa. Golikipa akashindwa fanyeje, lakini kubwa zaidi ni goli la pili lililofungwa. Hilo ndo lenye utata zaidi kwa sababu ni kama vile ni goli la offside. Ukiangalia mpira ulivyokuwa umetoka na ulivyokwenda ukapokelewa na Clement Mzize na kumwachia Chama kufunga, unaona kabisa ni goli kama ilikuwa la offside, ni exactly offside, japo waamuzi hawakuweza kuona kama ni offside, lakini kubwa zaidi hata wale wachezaji wa Tanzania Prison wakabaki wanajilaumu wao wenyewe kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea, na mbaya zaidi waliweza kuruhusu magoli mengi hasa kipindi cha pili pia baada ya kufungwa magoli matatu kipindi cha pili. Tanzania Prison wanaendeleza uteja na klabu ya Yanga, kwa maana mara nyingi sana wamekuwa wakifungwa na klabu ya Yanga, iwe ni ugenini au nyumbani. Mara nyingi amekuwa akifungwa zaidi, tofauti na ilivyo kwa timu nyingine ikiwa inacheza na klabu ya Tanzania Prison. So kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba hawa washakuwa ni wateja wa klabu ya Young African. Lakini kingine katika mchezo huo ni swala zima la kuumia kwa Prince Dube ambaye aliweza kutolewa mchezoni akiwa amepata jeraha la paja, msuli ukiwa umekaza, na kwa nafasi yake ikichukuliwa na Clatous Chota Chama ambaye aliingia na kufunga goli katika kipindi cha kwanza.
So magoli ya Yanga ama kweli yalikuwa ni magoli mujarabu, magoli mazuri sana kutizama ukiangalia namna Chama alivyoweza kufunga magoli, namna Pacome alivyoweza kufunga magoli, lakini goli bora kabisa, goli zuri la Israel Mwenda. Kunako klabu ya Simba pia kuna mchezo ulimalizika Tabora kwa kuweza Simba kushinda magoli 5-0 sawa sawa na Yanga ambaye ameweza kushinda magoli 5, lakini magoli hayo yakiweka kambani na Kibu Denis aliyefunga magoli mawili na kuibuka man of the match kwenye mechi hii kwa sababu amehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yeyote, na yeye ndiye aliyeamua timu iwe vipi, kwa sababu goli la kwanza limetokana na yeye akifungua pazia la magoli kwa kufunga goli lenye shuti kali zaidi akifungia nje ya 18, shuti lililolenga goli na goalkeeper akashindwa kudaka. Lakini kubwa zaidi ni Leonel Ateba pia kuweza kuongeza idadi ya magoli mpaka kufikisha magoli 13 akiwa nyuma ya kinara Jean Charles Ahoua ambaye ana magoli 16. So kwa goli alilolifunga Ateba linaongeza idadi ya goli na kumfikisha kuwa na magoli 13, nyuma yake akiwa ni Mukwala mwenye magoli 12. Goli lilikuwa zuri actual, lakini pia Ken Gold walikuwa wana jambo. Kabla ya kufungwa goli la kwanza ulikuwa unaona kabisa kwamba pengine wanaweza wakapata goli Ken Gold au wakapata hata sare, lakini matokeo yake Kibu Denis alivyofunga goli la kwanza, goli la pili lilivyoingia ni kama vile wakatoka mchezoni. Kumbuka goli la pili lilifungwa na Elie Mpanzu ambaye pia alipiga shuti kali vile vile kama alivyofanya Kibu Denis. Magoli hayo kwa namna moja ama nyingine yanaifanya Simba kuwa na pointi zake zile zile, akiwa anabakiwa na pointi moja nyuma ya Yanga. Yanga na pointi nyingi zaidi kuliko Yanga na pointi 76 kama sikosei, Simba anabaki na 75 akiwa na pungufu wa goli moja, pointi moja kuweza kufikia. Kwa hiyo pengine mchezo huu ulikuwa unatazamiwa kwamba endapo Simba akipoteza basi Yanga anaweza akajihesabia kwamba tayari ashakuwa bingwa, lakini kwa namna ilivyo kati ya Simba na Yanga, game yao itakayochezwa tarehe 25 ndio itakayoamua nani awe bingwa na nani asiwe bingwa, kwa sababu ukiangalia namna hizi mechi jinsi zilivyo na the way ambavyo wamekuwa wakijicheza na kujitoa, ni dhahiri shairi kwamba bingwa utaamuliwa kwenye mechi ya dabi, lakini kwa mechi hizi zilizosalia sioni mtu wa kuwazuia, mtu wa kumzuia klabu ya Yanga, lakini pia mtu wa kumzuia Simba asiweze kupata pointi tatu za muhimu au pointi tatu ama pointi tatu za kuhakikisha ubingwa. Kubwa zaidi pia kunako klabu ya Simba ni namna ambavyo Jean Charles Ahoua aliweza kupata goli, lakini pia akiongoza na kuwa kinara wa wafungaji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba Mr MVP anaendelea pale alipoishia na kwa kujihakikishia kwamba yeye ni kweli MVP wa ligi. Kumbuka alikuwa MVP wa Ivory Coast, lakini sasa hivi pia anadhihirisha kwamba yeye ni MVP wa Tanzania Premier League. So yangu macho na wewe kuona kwamba je, katika mechi mbili zilizosalia ni nani atakayempiku kwa magoli? Je, ni Clement Mzize atamvuka au Leonel Ateba atamvuka au Mukwala atamvuka? Kwa sababu yeye anaongoza kwa tofauti ya magoli matatu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kutokana na kwamba pengine mechi inayofuata mwingine anaweza kafunga magoli matatu manne kwa wakati mmoja na kumpiku pale juu, japo kwa namna moja ama nyingine endapo atafunga goli lolote lile, basi itamhakikishia yeye kuondoka kinara wa ufungaji kwa kuchukua kiatu bora cha ufungaji wa magoli na kuwa MVP wa Tanzania Premier League. Mr MVP anaendeleza kile kile. Kumbuka kwamba Ligi ilivyoanza hakuna aliyekuwa na mwimba Ahoua, lakini kadri ligi ilivyokuwa inachanganya ndivyo watu walianza kumzingatia. Na katika mechi ya leo ilikuwa ni ya piga ni kupige, kwa sababu alikosa magoli mengi zaidi. Pengine angekuwa makini angeweza kuondoka na hat-trick au magoli si chini ya mawili au magoli si chini ya manne, kwa sababu kuna goli alikosa yeye na goli akapaisha, kuna mpira alikuwa yeye na kipa lakini pia akashindwa kufunga. Kwa hiyo kuna nafasi kadhaa aliweza kukosa za ushindi. Kwa hiyo Mr MVP pengine kwenye mechi zitakazofuata huenda akaja kitofauti kuhakikisha kwamba anachukua kiatu, kwa sababu ni mechi mbili zimesalia ili bingwa aamuliwe, lakini kwa timu zingine zimesaliwa na mechi moja. Kumbuka Simba na Yanga ndio pekee inayorefusha ligi, lakini ingekuwa sio Simba na Yanga pengine mechi ya tarehe 22 ndio zingekuwa ni za mwisho kabisa na kufunga pazia la ligi ya 2024-25 kukaribisha pazia la ligi ya 25-26. Lakini kwenye mechi ya leo pia tunamuona Kibu Denis the way alivyokuwa akicheza. Tunamuona kwamba anakuwa ni Kibu Denis yule yule ambaye tulikuwa tukimjua, kwa sababu magoli mawili aliyoweza kufunga alikuwa ni magoli ambayo yanaamuliwa na uwezo binafsi na sio kitu kingine. Lakini performance nzuri ya Che Malone inazidi kudhihirika kwa sababu leo Hamza hajacheza, lakini kwa namna moja ama nyingine hakuna aliyeweza kuona pengo lake kwamba lipo. Lakini credit kwa kocha Fadlu kwa sababu kila alichokifanya leo ni kuweka rotation yake kuhakikisha kwamba wanapata match fitness kuelekea dabi, kwa sababu dabi inayofuata ni tarehe 25. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kuwa fit tofauti na ambavyo inavyofikiriwa, ili kusudi itakapofika kwenye hiyo mechi waweze kuwa vizuri zaidi. Lakini kuna sakata la penati. Budo alichezewa madhambi lakini refari akafunika. Ile ilikuwa ni penati halali kwa sababu baada ya punguza ni kupunguze akakatwa akachezewa madhambi kwenye eneo la box, lakini refari akafunika. Pengine inaweza ikatokana na pressure za waamuzi kwa sababu kuwapa Simba penati inahesabika kama refa na wapendelea klabu ya Simba, lakini kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni haki yao, ijapo magoli mengi walioshinda ndio yaliyowabeba na kusababisha kusikuwepo na mvutano au malumbano kati ya benchi la ufundi, wachezaji pamoja na refari. Lakini pia refari amekuwa akiogopa kwa sababu kulikuwa kuna fungia fungia kwa kuona kwamba Simba anabebwa. Mpanzu ni yule yule. Mpanzu, Elie Mpanzu anabaki kuwa yule yule kwa sababu namna alivyo drive game unaona kabisa kwamba alikuwa anautaka mchezo, hajui kujibanabana, anajua kucheza na kupima watu pumzi kwamba je, yaliyomo yamo au hayamo. Hakika Mpanzu anaendeleza kile kile ambacho kilifanya aweze kusajiliwa. Lakini kubwa zaidi ni Kamara, Pinpin Camara au Spiderman kuelekea kutafuta goalkeeper bora, kwa maana kwamba clean sheet, ambapo tunasema anapata ile zawadi. Mfano mfungaji anapewa kiatu, lakini yeye anapata gloves za clean sheet, kipa bora. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Kwa hiyo vita inakuwa kati yake na Djigui Diarra ambaye nani ataweza kuibuka kinara katika pazia hili la 2024-25. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu kwa sababu kuna mechi mbili zilizosalia. Pengine kama Spiderman ataruhusu kufungwa kwenye game mbili zijazo, basi moja kwa moja Diarra ataibuka kuwa goalkeeper bora. Lakini kingine kwenye mechi ya Simba nilichokiona ni ufinyu wa sijui tuseme ni uchovu au vipi. Namna Simba alikuwa akicheza au alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza kama vile ni timu ambayo imechoka sana. Yani kuweza kumaintain dakika 90 kwake ilikuwa ni changamoto.
Pengine tuweze kuchukulia ni uchovu kwa sababu wamesafiri tangu juzi jana ndo wamefika leo kukawa kuna mechi, na kumbuka safari waliotumia wametumia treni pamoja na basi. Kwa huenda uchovu umesababisha kwa tutizamie mechi zingine huenda wakaja tofauti na jinsi ilivyo, lakini pia kwenye dabi wakaja tofauti na jinsi ilivyo. Kwa upande wa Yanga, credit kwao kwa sababu wao wameonyesha kama vile walitoka kucheza siku 4 zilizopita. Wana match fitness, wana pumzi ya kutosha, kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa wanachezewa mpira na Tanzania Prison, unaona kabisa kwamba Yanga walikuwa kwenye high quality tofauti na klabu ya Simba ambayo ilikuwa inacheza na Ken Gold iliyojichokea, lakini Simba ndakaonekana amechoka zaidi kuliko Ken Gold. Ijapo uchovu wa Simba utajificha kwenye magoli 5 waliofunga, ila haiondoi ukweli kwamba walikuwa na low physics kwenye mwili wao. Chemistry yao ilikuwa iko chini, lakini kukata upepo kulikuwa kuko chini zaidi. Pengine ni uchovu, lakini tutarajie kuona kama watabadilika, lakini wasipobadilika kwa namna walivyocheza mechi na Yanga inaweza ikawa ni mechi ya dhahama, inaweza ikawa ni mechi ya aibu kwao, kwa sababu wanaweza wakafungwa magoli mengi zaidi kutokana na Yanga wanacheza kama vile hawatocheza tena, wanacheza dakika 1 mpaka dakika 90 kama vile ndio mechi yao ya mwisho. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, credit kwa Emid kocha wa Yanga, lakini pia credit kwa Molin kocha wa Yanga kwa kile ambacho kocha msaidizi wa Yanga kwa kile ambacho amekiweka na anakifanya kunako klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo inavyostahili kuwa na hivyo ndivyo ambavyo timu kubwa zinavyokuwa. Kwa hiyo na wewe una maoni yako kwa kile ulichokiona. Pengine unaweza ukachangia nasi hapa ili kusudi pengine tulichokuwa tumekisahau kwa bahati mbaya wengine pia wakakipata, lakini naamini kwenye mambo makubwa yaliyokuwepo kwenye mechi hii yote nimekuwekea. Yanga match fitness yao iko poa, lakini klabu ya Simba match fitness yao iko chini kidogo tofauti na Yanga. Sasa hatujui ni uchovu wa mechi ama uchovu wa safari. Kwa upande wa Yanga wana energy ya kutosha. Pengo la Aziz Ki itaweza kuonekana kwenye mechi ya dabi, hatujui, tusubiri tuone, lakini salamu kutoka kwa Mudathir Yahya imewafikia watu wengi, kwa sababu kufunga goli na kupiga simu anawaambia kwamba yupo yupo na ataendelea kufanya hayo maajabu.
Subscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu zingine tutakazokuwekea, lakini kubwa zaidi pia usiache kutupa maoni yako.
Asante kwa kuwa nami, tafadhali usiache kusubscribe.
Asante sana.